Kwa upande wa wenzetu, mchezaji ambaye kanifurahisha ni yule beki yule. Yule beki ni mzuri sana.
Che Malone Fondo.
Che Malone Fondo ni mzuri sana. Lakini wengine wote ni majina tu.
Ndio.
Hamna kitu.
Kwa nini unasema yule ni mzuri Che Malone?
Yule bwana yule beki nilivyomuona anafanya kazi kubwa sana na ana akili sana. Yaani anacheza mpira kwa kurelax.
Kwa hiyo kweli ni ukuta wa Yeriko.
Ule ni ukuta wa Yeriko, lakini kwa forward yetu tunavunja ule ukuta.
Mbona mkuvunja Satanga?
Tulivunja, wewe uliona? Tulitikisa nyavu mara mbili. Lakini bado ilikuwa yetu.
Ndio. Jumapili mnakwenda kucheza mchezo wa awali kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaonaje mchezo dhidi ya Asas kutoka Djibouti?
Huu mchezo mwepesi sana. Yaani kwa raundi hii huu mchezo mwepesi sana. Yaani hii yaani kama mazoezi kupasha mwili tu.
Kama mazoezi tu. Ndio.
Ndio kabisa yani.
Kwa nini unasema mwepesi? Kutokana na kikosi chenu ambavyo mlisajili au kutokana na mwaka jana mlifanya vizuri, mlifika katika hatua ya finali kombe la shirikisho?
Yaani kwa kikosi ni kizuri, alafu ukiangalia timu yenyewe. Hii timu ambayo labda tutaona mpira mkubwa. Sababu ukiangalia kuna wachezaji kweli wenye majina makubwa.
Kama nani hao?
Ukimwangalia mtu kama Ngoma. Umeona? Ngoma unajua ni mchezaji mkubwa. Ngoma amepita timu kubwa kubwa sana. Lakini mpira wake tu wa kawaida tu. Ila sisi kama Yanga ndani Afrika tumechukua kwanza machali wananchi.
Wananchi. Mmechukua machali.
Matalii tu yani, bana damu zinatembea vibaya mno.
Namba 2 pale nani mmemchukua?
Namba mbili tunamchukua yule yao yao yule nani yule? Yao yao.
Yao yao.
Yao yao.
Namba 3.
Namba tatu tumemchukua namba tatu tumemchukua kijana wa Tanzania. Kibabage. Ana mwendo kama radi ya Sumbawanga.
Hapo ndani katikati.
Ay, usonge hapo.
Nisongee.
Usonge. Ndio kuna mtu mmoja walisema kwamba amesha anaitwa Nungu Nungu.
Jonas.
Yule mtu hatari sana. Anapiga pasi hapa hapo na Mbagala.
Hapa namba gani?
Namfikia mtu.
Nakuja juu kidogo hapo, kutoka chini unakuja juu kidogo.
Sasa hapo umenivuruga hapo. Hapo umenivuruga. Hapo umenivuruga.
Kwa nini
Mtu kamepanda. Hapo umenivuruga hapo.
Nani?
Hapo bwana, kutoka pale kuna pale juu kuna mtu mmoja bwana. Unamjua Maxi?
Max Nzengeli.
Yule mtu hatari sana yule.
Discipline teacher.
Yule mtu hatari.
Msimu huu atatafuta.
Sema mimi na wasiwasi naye yule.
Kwa nini?
Tunafanywa kama tumefanywa kama Mayele. Mwakani tuko naye yule.
Mwakani atoboi hiyo.
Yule hata atoboe.
Kwa nini una wasiwasi?
Watamchukua tu watu wenye nani zao, si unajua?
Simba watamchukua.
Simba hawezi. Simba hawezi. Simba kununua mchezaji pale Yanga hawezi. Hawezi kuchukua pale mchezaji.
Haya, tumalize juu hapo.
Juu pale. Juu pale kabisa, juu pale kabisa.
Karibu na juu hapo.
Pale. Pale bana. Pale bana kuna mtu mmoja pale. Anaitwa nani yule? Anaitwa
Pacome.
yule mtu bwana yule, ile mechi ya nani kanifurahisha sana. Alivyoingia tu nikaona makolo wote wakarudi nyuma. Kajua kumbe huyu mtu ana hatari. Kasema lakini hawa kwenye ligi tukikutana watakufa nyingi mzee wangu.
Kwenye ligi.
Watakufa nyingi. Watakufa nyingi.
Shukrani.
Sana. Asante, asante.